Very good morning, ladies and gentlemen, mambo vipi? Karibu tena ndani ya DAYO Radio kipindi 1 ikiwa ni SRHR Podcast ukiwa nami Rajab Rashid aka The Coast Boy. Tupo ndani ya nyumba ndani ya DAYO Radio, reaching and empowering masses. Imekatika dakika 13 pale baada ya mwendo wa saa 3 za asubuhi, mpenzi msikilizaji, ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 2026. Mbona narudi nyuma? 26. Wananiita Rajab Rashid aka The Coast Boy. Kama tulivyoahidi hapo awali ya kwamba tutakuwa na wageni ndani ya nyumba, wageni ambao wako hapo kutuelimisha, kutuambia mawili matatu kuhusu lazima kuhusu mambo na mental health. Wajua vijana wengi kule mtaani, kule maskani wanafikiri hili jambo ni rahisi sana, waona tu ni jambo ambalo kila mmoja anaweza kupitia na kuliwacha katikati, lakini tuko hapa kujuzana, kuambizana mawili matatu. Kwa hivyo mpenzi msikilizaji wa DAYO Radio popote pale ulipo, tunakwambia karibu tena, manake mkoko ndio unaalika maua kuanzia sasa. Kwa hivyo unaweza tupata pale katika tovuti yetu www.dayoradio.com, katika social media zetu pale Facebook, Instagram, X, at Dayo Radio, Dayo Radio Mombasani, ama tupigie simu, tutumie jumbe fupi pale 0790 2044 87. Kwa hivyo tupo ndani ya nyumba mpenzi msikilizaji, kabla tuzidi kusonga mbele, si unajua tena wengi tayari walikuwa washatuma maswali yao pale katika WhatsApp pale. Kwa hivyo tutakwenda kusoma maswali baadaye, alafu wageni wetu watakwenda kwenda kuyajibu, alafu pia wataenda kutuambia mawili matatu kuhusu swala zima la mental health. Ni wangapi ambao wameathirika pale mtaani, na je, ni swala ambalo tunaweza kuliepuka ama liwezi kuepukika? Kwa hivyo mpenzi msikilizaji wa DAYO Radio, tunakuambia reaching and empowering masses. Tuko hapa kuhakikisha kwamba kila mmoja ambaye anasikiliza redio yetu leo ataweza kuweza kuelimika na vile vile pia kuweza kupata mawili matatu kuhusu swala zima kuhusu mambo na mental health. Bila kupoteza wakati, wageni wetu wapo tayari ndani ya nyumba, wako tayari kutuambia ni kipi ama ni mazuri yapi wameweza kutuletea. Kwa hivyo tuko na Madam Razia Miraj, SGBV coordinator, na vile vile tuko na Benazir Nero, clinical psychologist, wapo tayari kutuelezea ni mazuri gani wameweza kutuletea. Karibuni sana wageni zetu. Acha nianze na Miraj.
Asante sana Rajab Rashid, aka mtoto wa kipwani.
Coastarian boy.
Ah, umenijazz.
Karibu sana.
Kwa majina mi naitwa Razia Miraj. Nashughulikia masuala ya dhulma za kijinsia, afya ya akili na afya ya vijana. So leo tuko hapa kwa sababu ya tuko na wiki, mwezi mzima huu wa kuzungumzia masuala ya afya ya akili, na tumekuja na mambo mazuri mazuri. Mambo mazuri mazuri kama yapi? Sisi kama wananchi, sisi kama binadamu, je, ni mzigo gani wa kihisia tunakumbana nayo wakati tunahudumikia jamii ama tunajihudumikia sisi wenyewe? So kwa more information tutazungumzia hayo.
Asante sana Razia Miraj pale. Yes, mgeni wetu wa pili hapa on my left side.
Mko salama. Kwa majina ni Benazir Nero, clinical psychologist.
Nashukuru.
Mwezi huu ni wa mental health na theme yetu ni More Good Days Together. Sasa leo tutazungumzia tutakuwa na more good days aje, na si peke yetu, kwa pamoja. Sote tuwe na afya nzuri ya kiakili, tutajifunza njia ya kujilinda na pia kulinda wenzetu.
Okay.
Asante.
All right. Thank you very much. Nafikiri wasikilizaji wetu pale nje wameweza kusikia kabisa kwamba leo tunaangalia kuhusu nini na wako tayari kujua leo. Hebu tu define hiyo theme yetu leo, Madam Benazir, ili watu waijue in details.
Theme yetu More Good Days Together. More Good Days Together kwa masuala ya mental health. Ukiwa na afya nzuri ya kiakili, mimi niwe na afya nzuri ya kiakili, tutakuwa na siku nzuri. Ama wakati mwingine afya yangu ya kiakili si sawa, wewe utajua vipi kuwa siko sawa, ama kuna mabadiliko magani kwangu ambayo utajua siko sawa? Ama kwa upande wangu nitajua unapitia changamoto zipi ama una tabia zipi ambazo kuonyesha kuwa huko sawa. Nitakusaidia vipi ili tukuwe na hizi siku nzuri kwa pamoja.
Okay.
Kila siku huwa kuna mabadiliko. Leo unaamka akili yako iko sawa, kesho unaamka mood iko tofauti. Kwa hivyo leo tuko hapa kuhakikisha kwamba sote tunakuwa na mood nzuri. Sio madam?
Kabisa, positive energy.
Positive energy kwa pamoja. Unajua kuna wengine pale mtaani labda wako katika ile dimbwi la mawazo lakini hawana msaidizi. Kwa hivyo tuko hapa kuyazungumzia kwamba leo ukitoka hapa, leo ukisikiza hii session utakuwa ni mtu ambao uko tofauti kabisa kila siku. Una jambo la kuongezea Madam Razia?
Leo yani nimekuletea mgeni, but before mgeni aanze, nataka mwanzo tuanze na hiyo emotional hisia, workload. Workload, umebeba mzigo.
Mzigo.
Mzigo mzito. Na huo mzigo mzito, je, sisi kama binadamu, wajua kila mtu ako na wajibu wake pale kwenye familia, pale kwenye community, upande wa kupeana huduma, kucare. Emotional workload for caring. So when you care, ukipeana huduma, ukiangalia familia yako, wewe pia unapitia changamoto zako. Je, hizi changamoto tunaenda nazo aje? How do we embrace hizi changamoto zetu? Ama wewe ukikataliwa katika mahusiano ndio uko tayari kushika kisu na kutaka kutoa uhai. Ama wewe ukipitia changamoto za kimaisha, tuseme mwenyewe ulikoko umekwenda chukua loni, mambo hayakwenda vile ulivyotarajia. Sasa utafanya nini? Banki iko kwenye shingo yako, nataka ulipe. Haya, biashara uliochukua haijaenda vizuri, maisha yamebadilika, na how do you cope na hizo challenge za maisha? Sisi kama binadamu, je, tuko na hizo coping skill? Je, dalili za hizo emotional load ni nini? So haya yote tutawapatia muhtasari, na leo nimewaletea expert, tutasaidiana, lakini wachelewe yeye awe msemi mkuu.
Sawa sawa, wacha nimpatie kwa sasa ukiangalia ni saa 3:20, wacha nimpatie mpaka pale saa 3:30 aweze kuongea kwa mapana na marefu in details, watu wajue ni kitu gani kinaongelewa ndani ya studioni.
Asante. Tukizungumzia, Razia amesema kuhusu emotional load of caring. Tukisema ni mzigo, mzigo wa kihisia kwa sababu tunajali. Mbona tunauita mzigo? Chukua taswira kuwa umepatiwa sukari kilo 1 ubebe. Ikiwa utaubeba kwa muda mchache, sekunde kadhaa, 1 hour, 2 hours, pengine si nzito sana. Lakini ikiwa utaambiwa utaubeba kwa mwezi mzima, kilo ile ile ya sukari itakuwa nzito sana. Pia sawasawa katika hisia, tunapobeba kitu kwa muda mrefu, sasa inatulemea. Saa zingine ni kitu kidogo sana, lakini inatulemea kwa sababu tumeubeba kwa muda mrefu. Tukiangalia hali ya mwanadamu, are you one or many? Nobody is one, we are many, kwa sababu wewe ni mama, wewe ni dada, wewe ni rafiki, wewe ni mtoto wa mtu. Ukiangalia majukumu yako katika jamii, inakuambia kuwa you are many, one person but you have a lot of responsibilities. Hivyo ndio masuala ya akili yanayotuathiri. Tunajifunza kuwa utasuluhisha masuala yako. You take care of your mental health, amka, have the positive affirmations, jizungumzie mambo mazuri, ensure uko kwa mood ya furaha, ukipata changamoto suluhisha mambo yanavyokuja. Lakini pia tunaangalia ile aspect ya you are many. Kumaanisha mimi nitaweza kudhibiti hisia zangu, lakini nina interact na watu wengi sana. Una interact na mtu ambaye pengine ana changamoto za hasira, una interact na mtu ambaye akona trauma, ama kuna yale mambo ambayo yalimwathiri bado hajasuluhisha. Kwa hivyo yanaathiri pia ile progress yako katika masuala ya mental health. Tukiangalia pia hii story ya are you one or are you many, ikiwa tutaweza kujifunza njia ya kujidhibiti na pia tukajifunza njia ambayo tutasaidia mwingine kujidhibiti, tutakuwa na siku nzuri ambazo tutaweza kusonga pamoja kuliko kuvumiliana.
Tunapo deal na mambo mengi, angalia katika jamii, saizi uchumi iko juu, majukumu ni mengi, bei ya vitu vimepanda, utapata burnout, ile kuchoka kwa wepesi sana. Kisha wakati mwingine tunategemewa na watu wengi, pengine nyumbani ni wewe unategemewa, wewe ni kijana lakini wewe ndio unalipia mama rent ama shangazi, unaangalia wale wadogo wako. Pia uko kwa riski ya kuchoka kihisia. Utajuaje umechoka kihisia na utajuaje kuwa unahitaji msaada? Jambo la kwanza, unajua saa zingine tunapokuwa wagonjwa ama unapohisi unaumwa na kichwa, mara zingine utakimbilia painkiller, pengine ni mara moja, ama utakimbilia Brufen, ama utakimbilia Panadol, lakini hatujajua mbona tumeumwa na kichwa. Saa zingine hisia ambazo tunabeba, tunakosa kuzisuluhisha, huenda kwa upande wa nyuma wa kichwa. Alafu hizi files zinakuwa ni nyingi sana. Ndio usort file moja, lazima uanzie ile ya chini. Alafu inachukua a lot of mental energy. Akili yako inachoka, kisha unaanza kuwa mgonjwa. Saa zingine utaenda hospitalini unaelezewa kuwa wewe unahisi uko mgonjwa kabisa, lakini utaelezewa kuwa hakuna ugonjwa. Unapokuwa mgonjwa kichwa, afya yako ya kiakili ikiwa si sawa, itaathiri afya yako ya kimwili. Jambo lingine, unahisi kama umekasirika wakati mwingi, irritability. Unahisi huna raha kabisa kwa sababu akili yako haiko set. Hiyo pia ni sign kuwa umechoka akili. Tuangalie saa zingine huna motisha. Huna motisha ya kwenda kazini, huna motisha ya kufanya hata vitu ambavyo ulikuwa umezifurahia kuzifanya mwanzoni. Ama wakati mwingine unahisi upweke, hopelessness and helplessness. Unahisi ninahitaji msaada lakini hujui utafute huu msaada wapi na hujui utamapproach nani akupe huu msaada. Hiyo bado ni sign kuwa umechoka. Itakuathiri kitabia. Kama watu ambao ulifurahia kukaa nao, hutaki kukaa nao, unataka kukaa peke yako. Kisaikolojia tunasema akili yako inatumia physical energy, nguvu yote yako ya mwili inatumika na akili yako kulinda ile hali ambayo inakustress. Hivyo unahisi kama kuwa na watu wengine ni mzigo zaidi, unataka uwe peke yako. Fikiria kuhusu yule mfanyikazi ambaye masaa yake ya kazi ni 8 hours a day peke yake, lakini nyi mtaenda nyumbani mumwache. Saa zingine mnashindwa, ama anapenda kazi sana, hapendi kazi sana. Ni maswala ambayo yanamwathiri katika maswala ya kinyumbani, anashindwa kusuluhisha, lakini kule kazini hii ni kazi amezoea. Kwa hivyo anahisi kuwa anapata kuridhika anapokuwa kazini na hafikirii sana yale mambo ambayo yanamlemea. Mtu anaenda kazini, kisha mara moja anachelewa kazini. Mwanzoni alikuwa akienda kazini kwa muda ambao unafaa, mara moja hapendi kwenda kazini ama anakuja amechelewa. Hajakuwa mvivu, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye ni mvivu. Tunasema hana motisha ya kufanya yale mambo ya kawaida. Na unapokuwa na burnout ama unapochoka kimwili ama kihisia, huna nguvu ya kufanya shughuli zile za kawaida. Kisha fikiria kuhusu maswala ya uraibu, drugs and substance abuse. Unapopitia hali ya burnout, akili yako inahisi imechoka. Alafu unatafuta watu ambao watakuelewa ama kile kitu ambacho kitakusaidia utoke katika hali ya stress, hiyo hali ya kuchoka, hiyo hali ya kuhisi kuwa una matumaini. Huyu mtu ako likely kuingilia kwa maswala ya drugs and substance abuse as a coping mechanism. Atatumia hali hiyo kupata nafuu na lile jambo ambalo linamsumbua. Haya, tukienda kumalizia, utajua vipi? Tumeangalia hizi signs kwa uchache, lakini utajua vipi kuwa mwenzako, ama tuanze na wewe, utajua vipi kuwa huendelei sawa? Nataka tuangalie katika taswira ya wiki 2 iliyopita, consecutive 2 weeks. Unapata usingizi venye inafaa?
Appetite yako inakaa aje? Unakula chakula venye inafaa ama unahisi una appetite? Wengine time yenye tuko na stress hata ndio tutakula zaidi, chakula ijatukosea. Saa zingine pia angalia hasira zako. Unapata hasira kwa wepesi? Unahisi kama umekasirika haraka? Tumezungumzia kuhusu usingizi. Kisha pia tuangalie, unahisi umeridhika? Unahisi kama moyo wako uko na amani? Ikiwa hizi signs zote answer ni no, no, no for the past 2 weeks, inamaanisha unahitaji msaada. Alafu akili ya mwanadamu haikutengezwa kwa njia ya kuwa stressed. Unapokuwa stressed, akili yako inatafuta an easier way out. Hapo ndio tunazungumzia tofauti ya stress na depression. Mtu ambaye ako na stress atazungumza mara kwa mara, niko na stress, nitasuluhisha hili jambo vipi? Kisha saa zingine tutahisi huyu analia shida sana, huyu kila saa kila saa huwa analia shida. Kisha baada ya muda huyu mtu azungumzi tena stress, na tunafikiria pengine amesuluhisha hiyo stress. Kwa wakati mwingi hajasuluhisha bado, ametoka from stress ameenda kwa depression. Mtu anapokuwa kwa depression hana hiyo nguvu ya kuzungumza kuwa aki niko na depression. Nataka kuamini kama psychologist, hakuna mtu amewahi niambia aki niko na depression, lakini wengi wameniambia aki niko na stress. Kwa nini? Kwa sababu mtu anapokuwa na depression ako katika state ya kukosa matumaini na kukosa msaada, hopelessness and helplessness. Hana hiyo nguvu ya kuzungumza. Kwa hivyo pia tunaangalia, lazima tutie makini kwa mtu ambaye alikuwa akizungumza ako na stress na amenyamaza. It's okay to check in. Ile stress yako umesuluhisha, ulipata solution? Saa zingine utagundua alichoka kuzungumza. Kwa hivyo tunamtafutia msaada. Kisha tutajisaidia aje? Mtu anapokuwa na stress ama anapokuwa anapitia hali ngumu katika maisha, unajua matibabu inaanza na wewe. Tutatafuta mshauri sawa, lakini matibabu itaanza na wewe. Jambo la kwanza, jifunze ku breathe in na ku breathe out. Kwa siku chukua kama 3 minutes, after every 1 hour take 3 minutes, u breathe in, u breathe out, ujiulize saizi kihisia nahisi vipi? Na nastahili kuhisi hivyo? Na reaction ambayo napeana kwa hii situation ni sawa ama nimezidisha? Kisha jambo la pili, anza na kujizungumzia mwenyewe. Katika kujizungumzia mwenyewe, maneno ambayo unayatoa. Tuseme katika hali hii kuna shida. Badala ya kumwelezea mtu, ninahisi unanifanyia hivi, nataka tuanze na accountability. Hiyo ndo inaanza na hatua ya kwanza ya kupona. Ninahisi ninapitia hili kwa sababu hatua zako fulani na fulani. Tukienda na ninahisi unanifanyia, tunaifanya about the other person, alafu ata end up kujidefend, atakupatia sababu mingi ya kwa nini alifanya hivyo, atakulaumu, alafu finally hii stress yako itazidi kwa sababu ulijua kuna shida, lakini umeongezewa shida zaidi ya kukulaumu. Jambo lingine, tujifunze kuzungumza. Saa zingine tunapozungumza na watu, pengine kama si mshauri ambaye amehitimu. Unajua mshauri amechukua oath of confidentiality. Kile ambalo mnazungumza hafai kulitoa unless written consent yako umemwandikia kabisa ukatia sahihi kuwa yale ambayo tumezungumza kwa hizi sessions nimeruhusu mwambie mtu mwingine. La sivyo ukimwambia mtu mwingine, unajua yeye kukuwekea siri ni kupenda kwake, si lazima. Sasa tafuta the right people wa kuzungumzia. Siku hizi tuna mahali pengi ambapo kuna washauri, kuna hospitali za kiserikali, tuko na helpline, kuna helpline ya Red Cross, kuna helpline zingine ambazo ukipiga simu utapata mshauri wa kukusaidia.
Alright, asante sana, asante tena sana. Umezungumza mambo mazuri tena sana, yaani mambo ambayo umeongea kuna muda huwaga napitia kabisa mambo. Kwa hivyo leo nimeyasikia na nimejua kuwa yako, na wengi sana huwa tunayapitia, lakini mahali pazito sana ni kuyazungumzia. Naona nitachekwa. Mwanamume halii, Mwanamume hufai kulia, mwanamume gani wewe unalia? Tukizungumzia mambo yetu ambayo yanatuathiri pale nyumbani ama maskani na vijana wenzetu, tunaona wewe mwanamume wa vipi bana, vitu gani hizo, jikaze, kuwa strong, be strong, wacha kujilegeza. Kumbe ni vitu ambavyo vinaweza kumuumiza mtu kichwa na baadaye akaathirika kwa zaidi sana. Miraj, una yapi ya kutuambia?
Mwanzo nataka kuwapatia msemo. Haba na haba hujaza kibaba.
Jaza kibaba.
Yanaanza kidogo. Na kama mwenzangu alivyotangulia kusema, kuna file nyuma ya kichwa, hapo ndo hisia ziko. Na binadamu wameumbwa na kuweza kujitatulia ishu zake zinavyokuja. Lakini mara nyingi sisi binadamu maumbile yetu tunataka easy, easy, easy way. Tunataka yani mambo yaje ya Mambo rahisi.
Mambo rahisi.
Na unajaribu kutafuta njia mbadala. Na katika hizo njia ambazo tunatafuta, wengi wetu hatutumii coping skills ambazo zinastahili. Kama vijana wetu, nataka kupatia mfano mdogo. Kando na madawa ya kulevya, kuna hizo mimba ambazo tujatarajia, na kuna hizi kesi za dhulma za kijinsia ambazo zinakuja. Yaani mpaka mtoto anakuja na drop out of school. Na chanzo haswa ni ilianza tu kama stress. Ndio tunasema usipoziba ufa utajenga ukuta. 'Cause kama initially alipokuwa ameanza kuexpress kuwa na stress, je, pale kwenye jamii before hata ufike kwa mshauri, ni nani aliweza kumshika mkono? Zamani, kizazi cha zamani walikuwa watu wanaishi pamoja kwa kupendana, kwa kujaliana, kwa kujuliana hali. Lakini sahii kila mtu mguu ni ponye.
Kila mtu kivyake.
Huyu amekimbilia yake, huyu amekimbilia yake. Nani atakuja kukusaidia wewe?
Atakusaidia.
Rajab. Uko pale nyumbani na mawazo yako. Mke yuwa kuangalia. Ona huyu Rajab labda na mke wapi. Yaani unajua sisi binadamu tumeumbwa na wivu na a lot of yani suspicions.
Mke
Huyu labda ana mtu. Na sasa anapokuona uko kwenye simu una chat chat, pengine hata una chat mambo ya kazi.
Anafikiria mtu mwingine. Naulizia kazi pengine.
Bila shaka hapo huyu ameniplay.
Kuna mwenzangu.
Na unajua katika mahusiano, manake nataka kuwaonesha chanzo cha hizi stress zinatokea wapi.
Okay.
Kuna vitu vinne haswa vikubwa. Ya kwanza ni mahusiano. Kwenye mahusiano lazima kuwe na communication.
Okay.
Huyu aweze kucommunicate na wewe, na wewe uweze kucommunicate na mwenzako, hata katika mahali ambao kuna ndoa ama kwa urafiki. Ikiwa kuna kosa communication na trust, basi hapo shida inaanza. Shida zako zinaanza kuchipuka. Kitu cha pili, mabadiliko ya maisha. Hivi leo Rajab nikupeleke State House. Ukiingia chooni uko na bodyguard hapo nje ya mlango. Ukienda kulala kuna bodyguard.
Bodyguard.
Na wewe mwenyewe umezoea maisha yako ya ghetto. Alafu mchukue mtu wa ghetto, mtu wa State House umlete ghetto.
Utamkoroga.
Utamkoroga. Na kipindi hichi sahii hakuna mafuta. Hebu angalia. Matatu zimegoma. Watu lazima waende kazini. Hakuna pesa. Hebu niambie. Kuna a lot of people tumewapoteza, si kwa kutaka kwao. Lakini ni hiyo tu, hawakuweza kudhibiti hali zao za hisia. Ushaona? Chanzo cha tatu, magombano, malumbano. Wajua disagreement si mbaya kama tunaweza kuzidhibiti kwa kuzungumza na kuweza kupeana time ya kumsikiza mwenzako. Lakini mara nyingi malumbano yanafika to a stage watu wanapigana, watu wanachukiana. Mwenzako pengine amekosea mahali padogo, lakini wewe umeona hapo ndio mahali nitamshikia. Hakuna upendo, hakuna kusaidiana. Tumeishi maisha ya kizungu siku hizi. Zamani mtoto wa mwenzako akiharibikiwa, wewe ndio wa kwanza umejitokeza. Lakini siku hizi mwache apambane na hali yake. Mamake si ajifanye yajua.
Ulimwengu utamfunza.
Babake, Ulimwengu mpaka tufike kwenye hiyo stage ya ulimwengu utamfunza. So na kupoteza mpendwa wako ama kupoteza kitu ambacho unakithamini. Hizo ni baadhi ya nne ambazo zinachangia mawazo kubadilika, hisia kubadilika. Maana ukipoteza mpendo wako unaanza kufikiria haya, yeye ndo kuko ndo breadwinner, anatupatia hichi, anatufanyia hivi, haya nani yuanza? Na kama ulikuwa umezoea kila kitu ni yeye, hata ile kujitafutia hakuna. Sasa hapo unarudi back to the drawing board. Kwa hivyo haya mambo manne yanachangia sana watu kuwa na mzigo. Na kama nilivyowaambia awali, binadamu wameumbwa. Nyuma ya ubongo wako huko nyuma kwenye kichwa ni mambo na hisia. Hapa mbele ni mambo na kufikiria. Mafikira ni mingi, hapa mbele ume overload mashini yako. Na pia machine stimulation machine pia zinahitaji nini? Maintenance.
Kweli.
Sasa we binadamu, maintenance yako ni gani ya kumaintain ile hali yako? Ni at least kupata mtu rafiki mkashare, kupata mshauri ukaelekezwa. Lakini sasa wewe unangojea mpaka mambo yame get out of hand. Manake kama alivyosema Benazir, inaanza tu kama stress kidogo, tungedhibiti hapo hangefikia kwa depression. Na zile dalili zote alizosema, hauna hamu ya kufanya jambo lolote, kulala ni shida, kula ni shida, either ule sana ama ule nani kidogo, huna focus.
Kidogo.
We kila siku wapeana apology. Jamani ye, mi DJ leo sipo. Nasikia naumwa huku, naumwa huku. Hauumwi, ni mawazo yametumika sana na imetumia mwili wako mpaka unasikia umechoka. Na tamaduni sasa wanakwambia nini? Umechirwa, umerogwa, umefanya nini?
Umerogwa.
Na unajua Mombasa vile tuko.
Hasad.
Ni afya yako ya akili haiko sawa, lakini utaambiwa kila kitu, kila aina ya mambo utaambiwa.
Stable.
Na kama ni wewe ni mtu wa kusikiza, aki utaenda utumie the wrong channel. Mimi niko na marafiki, ampeleka mwenzake kwa mganga, ambie mambo yako yatatengenezeka.
Mganga.
Mambo yako yatatengenezeka. Afya ya akili wewe unapeleka mtu kwa mganga?
Hakuna.
So aki jamani, tujaribu kuhamasishana.
Tujaribu kuhamasishana, hiyo ndo slogan yetu ya leo kabisa pale. Tumeongelea mambo mazuri sana kutoka kwa dada zangu hapa Benazir na Miraj. Kuna mwimbaji mmoja pale Nairobi alisema, mimi nina shida zangu, nisikize zako kwa nini? Ushaisikia hiyo? Watu Nairobi wanajua hiyo. Kuna mwimbaji alisema mimi nina shida zangu, nisikize zako kwa nini? Sasa ikakuwa imespread na kila mtu sasa anatumia hiyo nisema ni sheng ama nini, nakwambia mimi nina shida zangu bana, sasa nisikize zako kwa nini? Sasa kila mtu ako na shida zake, anakuja na kuelezea pale, Miraj bana, mimi niko na 1 2 3. Benazir mimi niko na tunaambia mimi pia niko na zangu. Umeona? Hatusikilizani tena, hakuna tena ile togetherness, hakuna tena ile unity, hakuna mtu anakupatia ile open arm ama listening ear akwambia hey, kuna shida gani, hebu niambie. Hakuna mtu anaongea siku hizi akwambia mimi mwenyewe niko na mawazo yangu, mimi niko na bla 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 bla. So unapata mtu anapata zile ile kama ni workload ama ni zile tunasema mzigo wa kihisia. Tutakwenda mapumzikoni kwa dakika 3 alafu tutarudi baada ya mwendo. Sio. Karibu tena mpenzi msikilizaji wa Dayo Radio, Reaching and Empowering Masses. Tupo ndani ya nyumba, tupo ndani kama K, kama kawa, kama dawa, na leo tunaongelea kuhusu swala zima kuhusu mambo na mental health. Kama ndo sasa unajiunga nasi, basi tunakaribisha sana. Tuko na wageni wetu wawili hapa, Sister Miraj na Benazir, ambao tunaongelea kuhusu swala zima kuhusu mambo na mental health. Na tumeongea mambo mengi sana ambayo watu wengi wanachukulia tu kawaida ama rahisi, lakini kumbe tuko na stress. Kwa hivyo tunachukua maswali alafu tuzidi kusonga mbele. Chukua swali kutoka kule maeneo ya Likoni. Dada mmoja anajulikana kama Hafsa Juma anasema watu wengi hubeba emotional workload kimya kimya kimya, hasa katika familia na mahusiano. Ni dalili zipi zinaonyesha mtu ameathirika mentally lakini anajificha kwa kucheka na kuonekana sawa mbele za watu? Tuko na mwingine hapa hivi anauliza ni dalili zipi zinaweza kuonyesha mtu amelemewa kihisia? Na mwingine hapa anauliza ni mzigo wa kihisia Ni mzigo wa kihisia na wa kuwajali wengine ni nini hasa? Mzigo wa kihisia na kuwajali wengine ni nini? Sawa. Na ni kwa nini watu wengi hupuuza uchovu wa kihisia? Kuna mwingine hapa anauliza, je, wanawake huathirika zaidi kuliko wanaume katika swala hili na kwa nini? La mwisho hapa. Okay, kuna mwingine hapa anauliza, mzigo huu wa kihisia unaweza kuathiri afya ya akili kwa namna gani? Nafikiri tumepata maswali yetu, tuko na maswali matano kama tutaweza kuwajibu ili tuweze kuwasaidia wale vijana ambao wanaweza kutusikiliza pale nje ili waweze kujinasua ama kujitoa katika huu mzigo wa kihisia. Tuanze na sasa Benazir. Watu wengi hubeba emotional workload kimya kimya, hasa katika familia na mahusiano. Dalili zipi zinaonyesha mtu ameathirika mentally lakini anajificha kwa kucheka na ukimwangalia anasema yuko sawa mbele za watu? Utajuaje?
Haya, hilo ni swali nzuri. Kwanza utajua na mambo ambayo yanamfurahisha huyu mtu. Hawa watu kwa mara mingi huwa wanajaribu kukua happy sana. Kumbuka anataka muone ile outward version ama ile version yao ya nje ya kuwa na furaha, lakini ndani ana struggle sana. Vitu ambavyo vinamfurahisha saa zingine ni vitu vidogo. Chukua example, mko a group of friends, alafu mmoja ametoa joke, itamfurahisha, yani they over exaggerate emotions, the positive emotions. Jambo la pili, huyu ni mtu ambaye mara mingi huwa amechoka, iwe asubuhi, iwe jioni, amechoka. Yeye anataka awe tu peke yake amechoka. Mnakumbuka hapo mwanzoni tulisema unapokuwa yuko sawa akilini, akili yako inabeba all the physical energy, nguvu zote za mwili, kuguard ile stressful situation ambayo iko kwa kichwa chako. Sasa vitu ambavyo unapigana navyo, umechoka, maanake nguvu zote zinaenda kwa hisia zako kulinda ile hali ambayo inakupatia stress. Jambo la tatu, hana motisha, reduced motivation. Hana motisha ya kufanya vile vitu ambavyo mwanzoni vilikuwa vikimfurahisha. Pengine alipenda mkienda out kama friends, ama alipenda mwatch movies ama mcheze mpira, lakini sasa atatafuta tu kijisababu ili asifanye hilo jambo. Halimfurahishi tena. Jambo lingine, anahisi kama hatoshi. They are feeling ineffective. Kwa jambo ambalo anafanya anahisi kama it is not enough. We pengine unaweza ona amepambana kweli kweli na ametosha, lakini they need constant validation. Amefanya kitu unamwambia umefanya vizuri, lakini atakwambia ukweli, hata hiyo ukweli yako bado hataamini. They are just feeling ineffective kwa sababu akili imechoka. They are surviving, they are not even living. Wanapambana tu apate hiyo hewa, apite muda sekunde moja baada ya mwingine.
Asante sana Razia. Mzigo wa kihisia na kuwajali wengine ni nini?
Haya, kama nilivyoanza kusema, hisia ni zile projection ambazo tunazitoa wakati tunakumbana na changamoto za maisha. Tuseme kwa mfano, ankuja mtu, hatukuelewana mafikra. Sisi tumekulia familia mbalimbali, tuna utamaduni fulani na yule ana utamaduni fulani. So pale yule ataniambia, "Ah, mi naona hii idea yako ni ya kiujinga." Tayari ameumiza hisia zangu.
Mwenzake Kweli.
Umenipata? Sasa kumbe hii imekuwa ni one case, sasa inaendelea kupile kila siku. Mwisho mtakuwa mnafika mahali mnaitana majina, ng'ombe, mbuzi, nini. So itafika mahali unasema, "Ah, yamechosha haya, hakuna heshima." Kila siku wana undermine hadhi yangu, dignity yangu. Nafika mahali naona ni kama amenisukuma kwenye wall. So hisia zangu, hisia ni feelings. Feelings zangu haziko pale, ziko, yani ni kama zimekuwa challenge ama zimekuwa altered. So mzigo wenyewe, from the word mzigo, ni kama vile ulivyoelezewa na dadangu Benazir, na umebeba sukari kilo 1, lakini ile sukari umebeba kwa few hours, hiyo haina effect. Lakini kila siku, kila unapokuja, kila siku inapopita, nibebe huo mzigo for almost like 30 days na sijapata ushauri wa kuresolve hiyo issue, basi nafika mahali nasema enough is enough.
Nachoka.
Ndio sasa hapo tunafika katika mzigo wa kihisia, kwa sababu hujatatua, hujakuwa na zile coping, yani njia mwafaka wa kutatua zile hisia.
Wa kihisia.
Kama leo umenitukana, nikakaa chini nikakwambia mimi sisikii vizuri, ukiniambia moja mbili tatu, hiyo nimetatua.
Nimetatua.
Lakini wewe umeniambia hivi, mimi na smile. Si umeshaona wale watu wako kimya kimya? You never know, yani wanafikiria nini. Lakini hiyo siku moja atakayekuja kureact, utasema kwani kuna shida gani?
Atabust.
Atabust kabisa, atoe hisia zake zote. Kumbe amejiekea.
Amejiekea, nasema siku moja tu nitaamua nilipuke kama bomu.
Huyu Rajab, siku yake ni moja. Hao basi watu kama hao basi kwa mara nyingi kupata msaada wa afya ya akili huwa inakuwa ni ngumu.
Ngumu.
Because hataki kujiexpress.
Amekaa muda mrefu sana.
Na hataki kusema mimi niko na shida. Wajua watu wengine wanasema mimi nikisema niko na shida watu wataniona mimi ni mwendawazimu. Hiyo ndio dhana iko kwenye community. Yaani nikisema niko na shida ya afya ya kiakili, watu wanaona huyu ni mwenda wazimu. But that is not the case.
Okay. Alright. Benazir, kuna mtu hapa ameuliza, je, wanawake huathirika zaidi kuliko wanaume katika swala hili? Ni kwa sababu gani?
Apparently ni kwa sababu wanawake huzungumza sana na wanawake hushare. Hii haimaanishi kuwa wanaume hawaathiriki. Wanaume huathirika, ni venye jamii yetu ama the cultural aspect, tunaambia mwanaume halii, mwanaume haonyeshi hisia, mwanaume ni kuvumilia, na akijaribu kuzungumza kidogo unasikia anaambiwa unajifanya kama mwanamke, uko na tabia za kike. Wanaume pia wanapitia, lakini hawazungumzi. Tunajaribu kutengeneza space katika jamii ambayo tutalea watoto wetu tukiwaambia ni sawa mtoto wa kiume kulia, ni sawa mtoto wa kiume kujielezea anavyohisi. Unajua, tunajaribu kufundisha mtoto wa kike, lakini tunamwacha yule wa kiume nyuma. Watoto wa kike tunajua kujiexpress. Alafu mtoto wa kiume amefundishwa kuwa ama amezoeshwa kuwa anavumilia. Utapata saizi naweza nikamshautia mtoto wa kiume na atanivumilia, lakini yeye akinishautia, hilo ni swala mbaya sana. Sasa si ati mtoto wa kiume ama the male gender hawapitii maswala ya afya ya kiakili, wanapitia, ila hawajatoa hiyo dhana kuwa mtoto wa kiume hafai kujielezea. Ikiwa watajielezea wote ama katika counseling sessions, mtoto wa kiume akija utagundua kuwa ameweka hisia mingi sana, amepitia mambo mengi mazito sana, mpaka unamuuliza umekuwa ukivumilia haya yote vipi? Lakini mtoto wa kike akija haja bottle zile sana, kwa hivyo therapy yake inakuwa rahisi kuliko yule wa kiume.
Okay. Madam Razia, mzigo huu wa kihisia unaweza kuathiri afya ya akili kwa namna gani?
Unajua hisia, tukidefine afya ya akili ni vile unavyofikiria. Tunaanza na fikra. So fikra ndio itakufanya wewe ufanye kuact, na ukiact utaproject tabia ambazo sizo. So mzigo wa kihisia imeanza hisia. Hisia ya kwanza niliyokupatia ni tumegombana, sijatatua, bado nimeweka kwenye faili yangu kwenye nani ya hisia. Nakumbuka the more nabeba chuki, the more inani affect mimi hata utendaji kazi wangu.
Kazi.
So the more naendelea kupile hisia zangu, bila kuzitatua. Ndio hapo hapo kama mimi tuseme mfano nimefiliwa ama kuna mabadiliko ya maisha, sijakubali ile hali, ni nang'ang'ana, niko all the time mimi sina raha. Nikikutana na mtu nimekunja uso, nimekasirika. Hiyo tayari it's a signal. Wale marafiki zangu wa karibu wanasema, "Ah, huyu mbona yuko hivi? Ah, mwache, wache tu, tumpatie nafasi yake, tumwache kando kama utakuwa hauna marafiki wazuri." So the more unaendelea kupambana na shida zako, ndio zinakuja kuaffect sasa mafikra, kwa sababu akili unaanza na kufikiria kile unachokifanya, mwisho una project kwa hisia. Kwa hivyo hizi vitatu ndio afya yako ya akili: hisia, kile unachokifanya na kile unachokiportray kama tabia. Hizo vitu vitatu ni afya ya akili. Kwa hivyo hisia zako zikiwa haziko sawa, afya yako ya akili automatically itakuwa haiko sawa.
Haitakuwa sawa automatically. Alright. Wazazi na wale psychologist ambao wanasaidia watu wengine wanapokuwa katika hizi shida, huwa wanapitia changamoto gani?
Huyu ameamua anataka kukuwa future psychologist. Karibu. Mwanzo unapoenda kwa psychologist ama kwa mshauri, jambo ambalo utamwelezea huwa anakuelezea kwanza sheria kama zungumza kwa uwazi, tunachozungumza hapa ni kati yangu mimi na wewe, na sitaitoa nje unless with your written permission, na ninaweza itoa nje ikiwa una plan kujitoa uhai ama kutoa mtu uhai ama kuharibu mali. Lakini kumbuka, baada ya hii session, kila mshauri ama kila psychologist wao wanaenda for a mandatory assessment. Pia mimi kama mshauri, mara moja ama mara mbili kwa mwezi nitaenda kwa mshauri mwingine anifanyie session. Manake ikiwa sitaenda, pia mimi itaniathiri kihisia. Mambo ambayo ninapitia kwa kuhandle hizi session, saa zingine ni mambo ambayo haendani na vitu ambavyo mimi naamini, ama ni mambo za kunitia wasiwasi, kama maswala yenye Razia hudeal nazo, GBV. Ikiwa sitaenda kufanyiwa assessment, pia mimi nitadevelop kitu ambayo inaitwa vicarious trauma. Vicarious trauma ni secondary trauma kwa sababu ya kusikiliza stori za watu ambazo saa zingine zinatisha. So venye tuna survive pia sisi tunaenda therapy, ndio tu offload hiyo mzigo yote, tuje kama tuko fresh zaidi. Hiyo haimaanishi story ambayo umeniambia kwa session nitafikiria. Imagine huwa sifikiri na huwa hatufikiri na tutaifikiria zaidi ya hapo na tutakujudge. Ukitoka session, tumekuatendia, tumekupatia coping skills, tumekupatia assignment, tunakuacha na matumaini kuwa wewe ndio una muda mwingi zaidi na wewe na utaenda kuitilia kazi.
Razia, tukimalizia, maanake ilikuwa tunafaa tumalizie saa 4, lakini tuibe muda kidogo na swali moja moja alafu tuweze kuchomoka ndani ya studioni. Kuna swali hapa limeulizwa, jamii inaweza kufanya nini kuhakikisha walezi na wanaowajali wengine wanapata msaada?
Sisi kama jamii, kitu cha kwanza tunafaa kupendana na kuja pamoja kuwajali, because mlezi, mama mlezi na mwanasaikolojia pia ni binadamu. Na before tufikishe hizi kesi kwa wahusika, kwa nini sisi kama jamii tusiweze kutatua shida zetu? Na mama mlezi pia anafaa kupatiwa muda na yeye pia wa kupumzika na kutafakari. Sisi wamama, by the way, tumebeba mambo mengi sana, ya watoto, ya ndoa, ya vyama, ya maendeleo, ya nini. Na mara nyingi the only way sisi kama jamii tunaweza kusupport ama kunani ni ule mama anapokuwa na support system yake ambao ni marafiki, watu wake wa karibu ambao pia watamjenga kihisia. Ah, mtu fulani umefanya vizuri, napenda vile unavyojitolea, napenda nini, yani kumpongeza na kumrecognize ile effort yake.
Na pia kwa wanasaikolojia kama Benazir, mimi huwa na acknowledge sana. Na acknowledge na si siri. Na acknowledge kwa sababu nikiwa na issue zangu, mtu wa kwanza kumfikiria ni yeye. Nimemtoa leave na amekubali kuja kwa radio, si kwa sababu ati mimi ni bosi ama nini. Ni kuna ile lugha tu nitaongea na yeye, ataniambia, "Ah, ni vizuri pia I need also to give back to the community."
Community.
Kwa hivyo pia tunafaa kuwajali, kuwa recognize, kuwapenda na pia kuwapatia support. Tusifanye pia yale majukumu ambayo tumewapatia yakawa magumu. So si kama jamii jamani, tusiishi kizunguzungu. Tujuliane hali, hata kupiga simu tu na kujulia fulani, je, unaendeleaje?
Unaendeleaje?
Kumwambia mimi jamani, nakujali, nakupenda. Hiyo word kupenda, kujali, ama kama umemkosea naomba unisamee, ni word kubwa, lakini watu hawajawahi kujua maana yake.
Sana kabisa. Watu wengi siku hizi wakiona simu inaita, najua huyu anataka pesa, kwa hivyo anakataa kushika ile pesa, huyu atani. Swali moja la muhimu sana, najua tushaliongelea, lakini tungependa tu tulizungumzie, tulirudie tena ili watu waweze kufahamu kwa undani zaidi. Benazir, kwa nini tuongee kuhusu hisia zetu?
Tuongee kuhusu hisia zetu kwa sababu mwanzo, ikiwa tutazungumza, tutagundua kuwa siwe peke yako unapitia hali hiyo. Wengine wamepitia hali hiyo na wametoka successful. Saa zingine mzigo inakaa mzito ikiwa unajiuliza ama ni mi wa kwanza ama sitawahi toka hapa. Lakini ukijua kuna mwingine inakupatia nguvu ya kutamani kutoka hapo. Pia tukizungumzia hali zetu tunapata support. Support system inamaanisha sana. Ati nikiamka kuna mtu najua akiniona tayari atajua huyu asubuhi huwa si mchangamfu. Kwa hivyo nisimletee mambo mengi asubuhi. Ama akiona venye nimekaa atajua sina raha. Tukizungumza tunaweza kueleweka. Pia katika kuzungumza inaondoa upweke. Unajua katika masuala haya ya mental health, mwisho wake ikiwa afya yetu ya kiakili haiko sawa, akili haijazoea kuwa trap, saa zingine watu hufa kwa kujinyonga. Unaona, wanakufa kwa kujitoa uhai kwa sababu anahisi ako peke yake. Anaanza kufika kwa the suicidal aspect kwa sababu anahisi itakuwa afadhali. Katika huu mwezi wa mental health, tukisema more good days together, nataka tuzingatie hilo neno together.
Together.
Through kuavoid isolation, through social support, na pia sisi wenyewe kuwa watu bora zaidi. What about kila mwanadamu akiamka asubuhi unajiambia kabla jioni ifike ndakuwa nimefanya vitu tano mzuri kwa watu ambao siwajui. Pengine nitasalimia mtu, nitatembea tu na niambie mtu uko smart, ama nitasaidia mtu ambaye ako kwa shida hata kama ni kwa kiwango kidogo. Tukiwa wazuri kwa watu wengine, hatuwasaidii tu, tunajisaidia zaidi juu tutapata huo kuridhika na pia tutampatia mtu mwingine matumaini.
Alright, well said kabisa. Tumalizie Miraj. Nilikuwa nataka nimpatie Benazir maneno kidogo pia amalizie pale mwisho, lakini ameunganisha akimalizia. Kwako sasa. Tumalizie kidogo tu.
Kwangu tu ni kuwaacha na shukurani, tuseme tupendane, tujaliane, na kuna vitu vizuri vinaweza kufanyika tukiwa wamoja. Umoja ni nguvu, utengamano ni udhaifu. Tupendane tu.
Okay.
One love, together we can achieve. Lakini ukifanya peke yako, basi hautafika mbali.
Hautafika mbali. Tupendane, tujaliane, tujuliane hali, tucommunicate. Ukiwa na shida yoyote, na pia tuwe ni watu ambao tuna acknowledge wenzetu, tuna upload wenzetu, alafu pia tunasaidia pale mtaani, njiani, mapopote pale. Unajua sisi wanaume, Miraj na Benazir, tunaona mwanaume mwenzako akwambia, "Mwanangu bro, leo uko smart," inakaa weird, sijui mbona yani mwanangu mwenye leo umependeza leo, nakwambia "Ah, ah, bro, hebu uko wewe
Usikuje hivyo.
Wajua wanafikiria dhana za LGBTQ.
usikuje hivyo, sijui ni nini." Sijui kwa nini wanaume huwa hatuwezi kuambiana kuwa Beka Smasher, bro leo umependeza sana, uko smart. Yani inakaa weird. Bro, ni mambo gani tena sasa ile ku acknowledge mwenzako ama kumwambia tu maneno mazuri mwenzako, especially mwanaume tu mwanaume, inakaa Bro, sijui unaenda wapi, lakini itakuwa vizuri sana kwa kama itakuwa ni tabia ambayo inakuwa ni ya kila siku. Tuambizane maneno mazuri, na wewe pia kama alivyosema Benazir pale, speak positively about yourself. Usiwe saa zote unasema mimi siwezi, mimi siwezi, mimi hapana. Jipatia maneno mazuri ili pia yule na kama ni roho yako ama ni nafsi yako, ni akili yako, ikuwe inazoea vitu vizuri kabisa. Bwana, sisi hatuna la ziada bali ni kuwashukuru kila mmoja ambaye ameweza kufanikisha kipindi hiki na kuweza kusema mawili matatu. Kuna watu wanapiga simu saizi, lakini pole sana. Nimeweza kukata simu yako pale, mpenzi msikilizaji wa Dayo Radio, lakini yale maswali ambayo mmeweza kuyatuma yalikuwa maswali mazuri tena sana, na nafikiri kila mmoja ameweza kutoka na jambo zuri ambalo litaweza kumsaidia pale nyumbani. Mimi nitasema kwamba tusinyamaze, tuongee, let's communicate pale nyumbani na marafiki na wapenzi wetu, katika ndoa, katika urafiki, ili tuweze kusaidiana kwa zaidi. Hatuna la ziada, tuonane siku nyingine panapo Mwenyezi Mungu akaita akiweza kutuwezesha. Bye for now.